Shambulio la makombora la Urusi huko Kryvyi Rih mkoani Dnipropetrovsk nchini Ukraine limepelekea takribani watu watatu kufariki dunia na kujeruhi wengine watatu. Mamlaka kutoka huko zimeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo. Na pia Urusi ilishambulia huko mkoani Kharkiv nchini Ukraine kwa mabomu yanayoongozwa na kupelekea majeruhi ya raia takribani 15. Na pia mpango wa ushindi wa Ukraine unajumuisha mwaliko rasmi wa kujiunga na NATO na kujitolea kwa usambazaji endelevu wa silaha za hali ya juu. Swali ni je, itawezekana? Basi karibu sana katika undani wa taarifa hizi mbili ambazo utasikia kwa undani kabisa kuhusu pia kile ambacho Urusi imeendesha operesheni zake huko Dnipropetrovsk na Kharkiv na kupelekea takriban raia watatu kufariki dunia na wengine pia zaidi ya 15 kubakia wakiwa majeruhi huko Kharkiv. Na je, mpango wa Ukraine kujiunga na NATO utafanikiwa au la? Basi ungana nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Shambulio la makombora la Urusi huko Kryvyi Rih mkoani Dnipropetrovsk limepelekea watu watatu kufariki dunia na kujeruhi wengine watatu, mamlaka ya eneo imeripoti hivyo asubuhi ya Jumamosi iliyopita. Kijana mwenye umri wa miaka 12 aliyepoteza maisha katika shambulio hilo, gavana wa mkoa wa kuitwa Serhiy Lysak amesema, huku pia akidai mgomo huo ulisababisha vifo kwa wanawake wawili wenye umri wa miaka 75 na 79. Na pia taarifa njema ni ya kwamba operesheni za moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraine unao pia nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa kanuni na masharti ya jukwaa letu pendwa kabisa la YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani. Hivyo basi unapata nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa operesheni za Urusi huko Kursk, lakini pia huko nchini Ukraine kupitia grupu letu pendwa la WhatsApp, ambako pia huko taarifa matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele zimekuwa zikipatikana. Unaweza ukajiunga nasi sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwenye nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibia sana kule kwenye grupu letu la WhatsApp. Baada tu ya kukamilisha malipo hayo ya kulipia kiasi cha shilingi 1,000, basi utapata nafasi hiyo ya kipekee kabisa kutazama operation hizo huko Kursk, lakini pia Donetsk huko Ukraine na maeneo mengine pia ambako jeshi la Urusi na Ukraine yamekuwa yakifanya operation zake katika mwendelezo wa mzozo huo. Watu wengine watatu walijeruhiwa akiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 17 na wanaume wawili wenye umri wa miaka 31 na 50 ambao wote pia walilazwa hospitalini wakiwa katika hali ya wastani, Lysak amesema hivyo. Kombora la Urusi lilishambulia mtaa wa makazi huko Kryvyi Rih. Oleksandr Vilkul ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa mji huo aliripoti mapema kabisa saa za Jumamosi Septemba 21. Jeshi la anga pia lilionya ya kwamba huenda kombora la balistiki litaelekea katika mji huo ambapo nyumba mbili zilishika moto kufuatia mgomo huo. Lysak amesema shambulio hilo pia liliharibu nyumba mbili na kuharibu zaidi ya dazeni mbili, ambako mashambulizi hayo pia yaliharibu shule, gereji pamoja na magari. Madhara kamili bado yanachunguzwa na huduma za dharura bado pia zinafanya kazi katika eneo la tukio ambako mashambulizi hayo ya Urusi yamefanyika rasmi huko Kryvyi Rih mkoani Dnipropetrovsk. Kryvyi Rih yenye idadi ya watu karibu 660,000 na ni mji wa pili wenye watu wengi huko Dnipropetrovsk na imekumbwa na mashambulizi mengi mabaya ya vikosi vya Urusi tangu kuzuka kwa vita vya kiwango kamili Februari ya mwaka 2022. Urusi pia ilishambulia huko mkoani Kharkiv kwa mabomu yanayoongozwa ambapo pia ilisababisha takribani watu 15 kubakia wakiwa majeruhi, alisema Meya Ihor Terekhov juu ya taarifa hiyo, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya mwendesha mashtaka wa Kharkiv alisema ndege za Urusi aina ya Su-34 Zilirusha mabomu matatu yaliyoongozwa kutoka pande zote na mpaka nchini Urusi mwa Belgorod. Mabomu hayo pia yalivamia sehemu mbalimbali za jiji hilo ikiwemo nyumba, barabara kuu iliyo karibu na hospitali na biashara. Ofisi ya mwendesha mashtaka ilishiriki video inayoonyesha muda ambao mabomu hayo pia yalianguka. Ihor Terekhov alisema kuwa watu wanane walilazwa hospitalini kutokana na shambulio hilo na waliojeruhiwa ni pamoja na watoto wawili wenye umri wa miaka 10 na 12 na kijana mwenye umri wa miaka 17. Ofisi ya mwendesha mashtaka imefafanua ya kuwa watoto wawili hao walikuwa wakitibiwa kwa majeraha yanayohusiana na msongo wa mawazo. Inakumbukwa pia mnamo Septemba 15 mwaka huu, shambulio la Urusi huko Kharkiv lilishambulia jengo lililokuwa na kimo cha juu na kusababisha mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 94 kufariki dunia na watu wengine 42 kubakia wakiwa majeruhi katika shambulio hilo. Na pia taarifa nyingine ambayo pia nilikudokeza kwamba utaifahamu kwa undani kabisa ni kuhusu mpango wa ushindi wa rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky, ya kuwa mpango wake unajumuisha mwaliko rasmi wa kujiunga na NATO na kujitolea kwa usambazaji endelevu wa silaha za hali ya juu. Shirika la habari la Bloomberg limesema hivyo, huku pia likitaja vyanzo visivyojulikana vinavyofahamu habari hiyo ya kwamba mpango wa ushindi wa rais wa Ukraini unajumuisha pia mwaliko rasmi wa kujiunga na NATO na kujitolea kwa usambazaji endelevu wa silaha za hali ya juu. Ukraine inabaki kuwa siri juu ya yaliyomo katika mpango huo ambao Zelensky anapanga kujadili na rais wa Marekani Bwana Joe Biden katika wiki inayoanza kesho. Kwa mujibu wa Zelensky, mpango wa ushindi una alama tano na unazingatia usalama na nafasi ya siasa ya Ukraine, ambao msaada wa kijeshi wa kigeni na uhuru wa kuitumia bila vikwazo na usaidizi wa kiuchumi. Mbali pia na mwaliko wa NATO na ahadi ya vifaa vya silaha, vyanzo vya shirika hilo la habari vilisema ya kuwa mpango wa ushindi unajumuisha njia wazi kwa wanachama wa muungano wa Ulaya. Volodymyr Zelensky anatarajiwa pia kuwasilisha mpango wa ushindi kwa Biden katika ikulu mnamo Septemba 26 na pia anapanga kuijadili na wagombea uraisi Donald Trump kutoka Republican na Kamala Harris kutoka chama cha Democrat, lakini pia pamoja na wanachama wa Congress. Ukraine ilisema ya kwamba ni wazi kwa madokezo kutoka kwa shirika la Marekani la usimamizi wa chakula na dawa kuimarisha mpango huo. Maafisa wa Marekani walisema ya kuwa wamefahamu vipengele vya mkakati wa Zelensky na waliweka imani kuwa inaweza kufanya kazi katika kumaliza mzozo huo. Baada ya hapo, Zelensky anaahidi kufanya mpango wa ushindi hadharani. Zelensky pia amesema kuwa mpango huo umebuniwa kumaliza vita kwa kuungwa mkono na washirika wa kimataifa bila kutegemea ushirikiano wa Urusi, ingawa hakubainisha namna utakavyotimiza hilo la kumaliza vita hivyo dhidi ya taifa la Urusi. Mwisho wa taarifa hii. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi hapa hapa kwenye Chimbo la Habari za Kimataifa.